Kijiji cha Karagoini, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, tunakutana na Kelvin Kanyingi. Kanyingi ambaye ni mwanafunzi wa masuala ya kiteknolojia katika taasisi ya Rift Valley inayotoa mafunzo ya kisayansi na teknolojia, amebuni mbinu maalum ya kufunga milango bila ya kutumia kufuli. Kanyingi hutumia vifaa vya nyumbani visivyotumika au vilivyoharibika kama vile nyaya, betri, kamsa, kikokotozi, simu, miongoni mwa vifaa vingine kutengeza kizuizi. Na kwa kutumia rimoti hii ya kipekee, Kanyingi hufunga nyumba yao na kwenda shughuli na kurejea bila ya kuwa na wasiwasi kwamba kunaweza kuwa na kisa chochote kilichojiri.
Ukiwa na hii mashine yangu ambayo nimetengeneza, unaweza kufunga mlango wako kutoka upande wa ndani, either ukitumia simu yako ama ukitumia remote. Hii machine iko na miaka 4 kwa sababu nilianza kuidevelop kama a school project.
Iwapo uko mbali na nyumba yako na umevamiwa, Kanyingi amebuni njia mbadala, kwani ametumia kifaa hiki kutengeza kamsa ambayo hutoa sauti na kuwajulisha majirani. Kando na kamsa, kifaa hiki almaarufu drone anakitumia kuchukua video ya boma lao.
Hii machine imeweza kunifanya niende nchi za nje kama Sweden, ambapo nilikuwa nimepeleka hii machine exhibition za biashara.
Changamoto kuu ilikuwa kukosa kuungwa mkono na familia yake.
Nilikuwa nikimchapa kama venye ametoka tukutaja, kwa sababu nilikuwa naona nikiweka karedio anachukua, anaibomoa, anatoa vitu zingine, lakini sikuwa najua vile anafanya. Nilikuwa ni tochi anaisumbua, anabomoa, lakini baadaye mwisho mwisho nilikuja kupata kwa kweli sikuharibu anaharibu.
Ukitaka nikuwekee nyumbani kwako ni itachukua siku moja au mbili kulingana na materials zenye niko nazo.
Kwa sasa ombi la Kanyingi ni kupata ufadhili utakaomwezesha kuboresha uvumbuzi wake na kuwa njia ya kupata mapato. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.